Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Zari Boss Lady kufunguka vile kwamba yeye hayupo tayari kurudiana na Mondi, Yaani hafikirii Na wala haingii akilini yeye kurudiana na Mondi.
Hata kidogo. Wala haiji kichwani.
Huyu hapa anasema kwamba Zari ni mwanamke wa kujielewa sana. She has been through a lot. If she is comfortable being the mother of Diamond Platnumz kid, and that is enough. Akaweka alama fulani ya kinguvu kwamba wanawake tunaweza.
Ikawa kwa manake tena hapo Zari Boss Lady ana tena watu wanasema kwamba nimejifunza mimi kupitia Zari. Zari alimwacha Diamond na akasema hivi.
Hawezi kurudi nyuma. Kwa sababu kwamba Diamond is Diamond, he will never change. Good for you Zari. Kwa sababu kwamba keep saying kwamba huyu mwingine anasema kwamba don't worry dear, she will be with you. Just keep in mind even if anti together they have beautiful kids that will forever bring them together. Haya sasa, kojoa ukalale. Huyu mwingine anasema kwamba maswali gani hayo ya kuuliza mzazi mbele ya wanae? Vitu vingine jamani, angemwita Zari wafanye interview penye watoto hawako, na Tiffah alivyo sharp atafika tu nyumbani na kuanza kumuuliza maswali mama yake. Kwamba bwana amefanya interview mbele.
Wamefanya interview. Alafu unajua mimi nilikuwa najua Zari ataongea hata kwa Kiswahili ili kumpoteza mtoto. Lakini katika Kiingereza, lakini sasa kama ila kanaweza kakachukulia maanani, bado kadogo bana kale.
Ila angeongea Kiswahili kidogo ingesaidia.
Angempoteza mtoto Kanasikia si ni Diamond, sisi kurudiana Diamond, yani akisikia hivyo, tena Diamond si ni baba.
Unajua kale kashapu kananasa maneno.
Tena vipi tena? Zakamuza mbona ulikuwa unaongea pale mama vipi kulikoni kwani? Kwa hiyo bora angeongea Kiswahili angekapoteza. Wanasema miruzi mingi inapoteza mbwa. Kwa hiyo maana yake angepiga Kiswahili pale kangepotea.
Jamani. Mtoto anakuwa huku anajua kabisa kwamba mama alimkataaga baba mbele yangu.
Sasa inakuwa ni hatari. Wewe si ndio ulimkataga baba? Mimi nataka ni kwa baba yangu. Wewe si ndio ulimkataa? Nilikusikia siku unasema hivi.
Huyu hapa sasa kwamba hata mimi sijapendezwa kabisa mbele ya watoto na hasa kuhusiana na swala zima la mahusiano na babao. Da, inatia huruma. Kwa sasa kwamba hivi huoni jinsi Tiffah anavyoangalia mtangazaji, then mama yake anajibu maswali kwa kizungu, huwezi shindwa kuelewa. Kwa sasa kwamba the same thing Petiti Didi alifanya interview akiwa na mwanae, alafu anaulizwa maswali kuhusu relationship with Esma, anajibu tu mm, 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 mm. Yani aongei.
Ongea ananung'una tu.
Kama kondoo. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba hata mimi ningetegemea kwamba mimi ningejitetea mbele ya kuwa Diamond hajaonesha dalili ya kumtaka. Ana maana gani?
Hata kama mimi ningejitetea, je?
Kwamba hata kama mimi ningejitetea mbele ya kuwa Diamond hajaonesha dalili ya kumtaka. Okay.
Kwamba yani hata kama
Nimeshaelewa, huyu ameandika ovyo lakini nimeelewa.
Kwamba Mondi hajaonyesha dalili yoyote ya kumtaka Zari.
Ya Zari. Sasa
Sasa Zari kwa nini aseme kwamba mimi nataka niwe naye?
Huyu hapa sasa kwamba kwa kuwa mlikuwa mnashinda wote, mnatamani mngeona hadi anapanda kitandani. Unaweza kwamba tangu Zari achane na Diamond amebaki na msimamo wake, na hata akiulizwa na watu kwenye comment huwa anajibu hivi hivi. Anasema kwamba hata alivyofika aliulizwa akajibu the same, Diamond ndiye aliyeomba watoto waje. Shida hajamzoea kuona kwamba shida hajamzoea kuona wanawake wenye msimamo na hamjui maana ya co-parenting, ndio maana mnawaza hivyo. Kwa sababu kwamba sio kuwa hawajui co-parenting, ndugu yangu, tatizo ni shule. They don't know shit about co-parenting. Wabongo wanatia aibu mpaka mwanaume amekuoa huku nje, kwamba mpaka mwanaume amekuoa huku nje anakuuliza maswali kama hayo. Hivi wabongo wanajuaje maana ya co-parenting? Sababu huku wenzetu co-parenting yao wanakwenda vacation pamoja na watoto wao, wanaenda dina, wanafanya kila kitu pamoja, tena wanasikilizana kuliko pale Walipokuwa wapenzi, ila kwa wabongo mtihani sana, hawajui kwamba hawajui, basi waulize maana yake ni nini. Ndio kwanza wanataka kusema Diamond hakuonesha dalili ya kumtaka. Najiuliza mara mbili mbili, hivi hawa watu wana akili kweli? Already hawa ni parents, na kwamba Watifa na Nillan haitoweza kubadilika mpaka dunia imalizike. Hakika ifike time watu wajue jinsi ya kucomment something nice. Sasa huyu ni Mbongo, Marekani, Nigeria, Mgana. Mbona ameandika Kiswahili kizuri hivi alafu anasema yani wabongo wanatia aibu.
Wabongo. Ah, sisi wenyewe.
Sisi huku kwetu, sisi huku kwetu co-parenting watu wanaenda vacation wapi?
Itakuwa ni all the way from Kenya. Na unajua kuna Wakenya wanaandika vizuri ndugu yangu.
Okay.
Unakuta anaandika vizuri kabisa.
Huku unaweza kukuta ni Mkenya. Huyu mwingine anasema kwamba si mlimlaumu kwa uamuzi wake. Zari alimpenda Diamond kutoka rohoni kabisa, na ni kwa kuwa Diamond alimpa mapenzi, lakini alikuwa ni ya uongo. Sasa sidhani kama Diamond atapata mwanamke kama huyu tena katika maisha yake. Hey, natoa laana. Huyu mwingine anasema kwamba kwa hali ya umaarufu aliyokuwa nayo sasa hivi atakuwa ngumu, labda aamue kwenda kuchukua ambaye sio maarufu kama yeye. Anasema kwamba kama yeye hata akaunti Insta hana wala Facebook.
Yaani atafute mwanamke sio maarufu.
Ambaye sio maarufu, ambaye hana akaunti ya Facebook,
Yaani Diamond apate mwanamke kweli? Hii, changamoto.
ambaye sio maarufu.
Yaani si hana akaunti ya Facebook wala Insta.
Si ni kama ambavyo alienda kutafuta Alikiba, alikuwa na Twitter tu, hana Facebook, Insta, wapi nana,
Kwa manake alikuwa anatumia mitandao ya kijamii. Manake ni maarufu, yani sio atafute, yani atafute mwanamke ambaye ni wa kawaida.
sio maarufu. Si unaona kama Alikiba, si unaona kama Alikiba, Amina Alikesh
Yaani hana jina. Sio mwimbaji, sio nini, yani ni mwanamke tu yani.
ni mwanamke lakini wife material.
Sawa sawa. Kweli inawezekana.
Sasa mbona kumesema hii?
So unajua nianza kwanza mtu ambaye hana account ya Facebook.
Yani maana yake sasa wewe uliwaza kwamba mtu
Yani hatumie mtandao wa kijamii, yani mtu yani ana kisimu kidogo. Nikaanza kuwaza hivyo mimi yani. Kwa maana yake asiwe yani hata WhatsApp hana yani yupo tu yani.
ambaye hata namba yake maana yake
Sasa Diamond alivyo afu atafute mwanamke.
hamna. Hamna. Yaani unajua ukiwa mtumiaji sana wa mitandao ya kijamii alafu umesha kuwa na followers wengi unakuwa maarufu. Sasa atafute mwanamke ambaye kidogo hajatawaliwa na umaarufu.
Lakini akishafika tu kwa Mondi anakuwa maarufu.
Wenda anaweza asiwe maarufu. Sasa maana kama mbona mke wa Harmonize sio maarufu?
Sasa Harmonize tunaangalia na upepo wa mtu ndugu yangu.
Sawa.
Si unajua sasa kama Mondi anatumiwa na wakina P-Funk Majani, mdogo niboostie mwanangu. Maana yake yule ni maarufu, anajua kwamba Diamond akifanya kitu fulani hii ngoma inatembea. Kwa hiyo anaweza lazima atakuwa maarufu tu ndugu. Mke wa Mondi kweli asio maarufu ndugu yangu kweli? Lazima awe maarufu bana.
Komenti za waje bado zinazidi kutiririka. Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba safi sana Zari, hata kama wamepanda kwamba wamepasha kipolo, lakini sio kana kwamba watarudiana nilivyomwelewa mimi. Na nyie wakina Juma ndiyo mtachelewesha Diamond kuoa kwa midomo yenu. Anasema nyie yenu yanaenda kimya kimya. Kwamba anayeteseka ni Mama Chibu. Kweli eh?
Kwa kina Juma Lokole ndio wanasababisha mchizi asioe.
Mchizi asioe bwana. Kwa sababu kwamba inauma sana. Mondi hajaomba arudiane. Mondi siku hizi hana habari na yeye. Atawabembeleza baby mama zake ili awapate wanaye tu. Anasema kwamba she is the mother of Diamond Platnumz kid, nothing more, and the people should respect the decision from both parties. Enough said Mama Ni. Kuna saa kwamba nimeelewa hapo kwenye Kiswahili tu kwa kweli, ila kwingine kote zero. Kuna saa kwamba nimependa maneno yako Zari. Ni wachache sana wenye msimamo namna hii. Hongera sana mama.
Mama T.
Unaona eh?